Kwa taratibu zetu, mimi ndio mlezi wa timu ya KVZ, na kwenye ofisi hii wamo humu wenye viti, makatibu na watendaji wengine wa timu hii ya KVZ. Nilipata taarifa kutoka kwa watendaji wangu kwamba kuna press conference siku ya leo. Ilikuwa asubuhi around saa 2 saa 3, lakini kulingana na majukumu ya kazi yameingiliana, tukasema tufanye kuanzia saa 7. Kwa hivyo karibuni sana, japokuwa ni surprise kwa sababu nilitegemea kwamba waandishi wa habari ni wale wale siku zote wanaonipigia simu na kunihoji, lakini leo new faces. Lakini hata hivyo lengo ni kupeleka ujumbe kwa wadau wa soka, ama sivyo? Kwa hivyo karibuni sana. Sasa labda kwa kuanza, labda nieleze kuhusu timu yetu ya KVZ ambayo inashiriki mashindano ya shirikisho. Kama tutakuwa naenda sawa na moderate ya kikao. Naenda sawa? Yeah. Ni kwamba tumefanikiwa kupata nafasi ya kushiriki mashindano hayo baada ya kuchukua ubingwa wa kombe la FA. Kwa hivyo tunategemea timu yetu inacheza mashindano hayo na timu ya Elmand ya Sudan Kusini. Timu yetu itaondoka hapa tarehe 24 kwa ndege ya Ethiopia Airline kuelekea Sudan kupitia Ethiopia. Ethiopia inategemea timu kupokelewa pale around saa 5 hivi tarehe 25. Watapumzika tarehe 26 wataanza maandalizi pamoja na kwenda kufanya mazoezi katika uwanja ambao tunategemea kucheza. Tarehe 27 ndio mechi yenyewe. Tarehe 28 timu itarudi Zanzibar kwa ajili ya kujipanga na mechi ya marudiano pamoja na ligi inayoendelea Zanzibar. Kwa hivyo kwa ufupi tu, timu itasafiri kwa mtindo huo. Lakini vile vile kabla timu kusafiri tulipata bahati ya kwenda kuweka kambi. Unajua unapojiandaa na mechi hizi au mashindano haya lazima upate mechi za kirafiki nyingi ikiwezekana za kimataifa. Lakini kulingana na ratiba na uwezo na kulingana na baadhi ya nchi bado zina COVID-19 hakuweza kufika na hatuweza kwenda kule. Kwa hivyo tulienda kufunga kambi Tanzania bara siku 14, wiki mbili tulikaa huko na tulicheza mashindano mbalimbali ya kirafiki na timu kubwa kubwa, Azam, Ruvu Shooting na KMC, Africa Lyon na timu nyingine nyingine ambazo zina uwezo mkubwa kimpira. Na nafikiri kwa kipindi hichi nafikiri ni timu pekee kutoka Zanzibar ambayo imeweza kumanage kwenda kuweka kambi Tanzania bara kwa wiki kama mbili hivi. Lakini tumeweka hivyo sababu tuna focus kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na hata ligi ya ndani. Kwa hivyo tumepata wachezaji ambao wamepata exposure fulani kwenda kule kucheza timu kama Azam na wachezaji wakubwa wakubwa, lakini tuliweza kupoteza mchezo ule kwa goli 1-0, lakini kiwango kilionekana, na kadri wanavyokuwa wakiendelea kucheza walikuwa na gain confidence. Kwa hivyo I hope kwamba safari hii tumekusudia kufanya mabadiliko au kuonyesha mabadiliko kwa timu za Zanzibar. Tuko tushazoea miaka ya nyuma, miaka 90 timu za Malindi na Small Simba. Baada ya hapo timu zote za Zanzibar tulikuwa tunatolewa raundi ya kwanza tu. Lakini sasa safari hii tunataka tuonyeshe tofauti, na ndio maana tumejiandaa to the maximum. Msafara itakuwa na 30, watu 30 mpaka 35, lakini wachezaji itakuwa 20 pamoja na viongozi na wadau wengine ambao watasafiri. Kwa hivyo around 30 mpaka 35.
Mnawachukua mashabiki?
Tuna mashabiki wetu, tuna mashabiki wetu ambao tena ni raia wamejitolea wao wenyewe binafsi kuambatana na timu kwenda huko, na taratibu zote za kusafiri zimeshafanyika tayari. Wanajitegemea wao wenyewe na tutakuwa nao huko. Timu kama timu ina mwandishi wetu. Tuna mwandishi wetu wa habari. Kwa hivyo atapatana na timu kwa ajili ya kukusanya taarifa zote hizo. Na najua waandishi wa habari mnakuwa mnafanya kazi as a team. Kwa hivyo atakuwa anarusha up to date kwa kile kinachoendelea. Kwa hivyo tutaenda na mwandishi wetu wa habari. Na nafikiri kwa mujibu wa leseni zile za CAF, club license, kwamba lazima timu iwe na mwandishi wa habari. Kwa hivyo tunaye na wa kuajiriwa.
Kwa hivyo ataambatana na timu hiyo.
Mtampa mwongozo gani?
Ili sasa kama kuna mtu anahitaji basi ataonana na kocha Chura, yupo na msaidizi wangu wa kikosi ambaye ndio atakuwa ndo mkuu wa msafara. Kama mtu yuko tayari yeye mwenyewe binafsi kuandamana na timu kwa gharama zake yeye mwenyewe, wala hakuna tatizo. Kama nilivyosema awali, imani yangu kubwa kwa timu ya KVZ ni kufanya vizuri. Kufanya vizuri kwa sababu unajua tumeshaweka mfumo maalum kwamba tunapoenda kucheza ugenini, tunapoenda kucheza ugenini basi tusifungwe. Tupate hata sare au draw. Na kama ikifungwa basi tumefungwa magoli machache. Sasa sio kama unakwenda ugenini unafungwa goli 6 7, alafu unasubiri kwamba marudiano na wewe umfunge mtu 8, sawa? Mpira inawezekana, Mpira dakika 90, au sio? Inawezekana kwa sababu goli linaingia ndani ya sekunde moja tu goli linaingia. Lakini sasa je, hiyo timu unakutana nao ni timu aina gani? Sasa kama timu hiyo na kufunga goli 8 nyumbani kwake, alafu utegemee marudiano mfunge wewe 10. Kwa hivyo sio tumejipanga hilo, tumejipanga hivyo na tuna mwalimu mzuri na tuna benchi la ufundi ambalo linashirikiana. Kwa hivyo tutafanya kitu ambacho Wazanzibari wengi hawakukitegemea, na imani hiyo kulingana na maandalizi yetu, kulingana na motivation waliopata wachezaji, na imani hiyo na jinsi tulivyojipanga. Majeruhi wapo na wengine walipata majeruhi wakiwa mazoezini kwenye mechi za kirafiki na wengine ajali tu za kawaida, lakini tumesajili wachezaji karibu 30. Kwa hivyo wale ambao toka majeruhi basi nafasi zao zimezibwa na watu wengine, kwa sababu kulikuwa tuna mchezaji kama Ali Ali ambaye tumemsajili kutoka Yanga, tuna mchezaji kama Nasor Abdalla Samata ambaye tumemsajili kutoka Ndanda. Hao wote kidogo wamepata majeruhi. Kwa hivyo mchezo huu wa kwanza hatutakuwa nao, tunategemea pengine marudiano wataungana na wenzao.
Lakini imani yetu kwa Zanzibari kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Mambo yatakuwa mazuri inshallah, mambo yatakuwa mazuri kama wachezaji watafuata yale maelekezo ya mwalimu, mambo yatakuwa mazuri kwa sababu hakuna walichokosa katika maandalizi haya. Hakuna walichokosa kama kikosi kili play part katika nafasi yake kuhakikisha kwamba motivation ipo ya kutosha wachezaji.
Jukumu la wachezaji tu, lakini mambo yote kama utawala, kila kitu,
Kila kitu, hakuna kitu kilichobadilika. Na ndio maana unajua zamani washazoea kwamba akitoka hapa kwa boti mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam anatafuta basi, anza kutafuta sasa kwa kukata boda boda mpaka kufikia Sudan.
bodaboda
Lakini safari hii wanasafiri kwa Ethiopia Airline kutoka Zanzibar mpaka Ethiopia, Ethiopia mpaka Sudan, kwenda na kurudi. Sasa kama relaxation utakuwa muda mzuri tu wa kurelax. Utaratibu wote tayari. Utaratibu wote umeshafanyika. Unajua kuna baadhi za nchi COVID bado ana ile threat. Kwa hivyo wame minimize mashabiki kuingia ndani. Lakini kama sisi tulipeleka hiyo kitu, wakasema kwa idadi hiyo wala hakuna tatizo. Ni kweli sisi ile tulilisikia juzi, na ndio maana hata timu kama Simba nilisikia wana utaratibu huo kuongeza wachezaji watano wa kimataifa. Lakini kwa upande wetu sisi hakuna maelekezo yote yaliokuja kutoka kwenye ZFF. Kwa hivyo sisi tumestiki pale pale na usajili wa wachezaji wetu, kwa sababu hakuna maelekezo yote yaliyokuja kutoka ZFF kwamba tunatakiwa tufanye kitu kama hicho. Labda kama itakuja basi pengine mechi za marudiano pengine, lakini mpaka sasa hivi tunasikia tu kwenye vyombo vya habari.
Walitoa nafasi kwa ligi kubwa, lakini imeisha.
Sisi hatujapata hiyo kitu. KVZ tulicheza kwenye ufunguzi, nilitegemea pengine swali hilo nitalipata, lakini siku
Tupo kimataifa
nilijua nitaulizwa kwamba sasa unasema kwamba umejitayarisha vizuri lakini jana umefungwa na Black Stella, inakuwaje?
na tena mchezaji wako kakufa.
Sasa mimi labda niseme kitu kimoja kwamba unajua tufike wakati hivi vyama vyetu hivi sio laumu sana, lakini ifike wakati hivi wa focus mbele zaidi. Timu kama KVZ ni timu kama Mlandege ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa. Na ndo kwanza mechi za mwanzo zinachezwa. Kwa nini msituwekee? Kwa nini ilikuwa ratiba isipangwe? Kwa sababu mechi bado zinaendelea. Na timu hizi kama KVZ tutakuwa hatupo hapa nchini kama siku 4 tu. Tuweze tukarudi pengine tarehe 28, tarehe 29, tarehe 30 tukacheza, wala sikuwa na tatizo. Lakini sasa wanatupangia wakati Jumanne saa 8 tunatakiwa kusafiri. Kila mchezaji anayeingia ambaye yupo katika msururu ana hofu asije akaumia.
sijakwambia
Umeona? Kwa hivyo yani Wachezaji walishindwa kufight kwa sababu wanategemea nini? Safari, kila mtu alikuwa anaogopa kupata injury. Umeona? Kwa hivyo si walaumu, lakini nafikiri hili wangeliangalia kwa mtazamo, kwa faida maslahi ya timu zetu hizi. Sasa wenzetu Tanzania bara, timu kama Yanga, Simba, sijui Namungo, sijui Azam, wana skip at least wiki kuipa timu hii matayarisho, wajitayarishe waende wakacheza, watakaporudi basi kupata kiporo kimoja, wakirudi ndio kwanza mechi zimeanza hizi. Sasa nashangaa tu jana mechi tunakaa siku mbili, siku ya tatu tunaondoka. Nashukuru kwamba tukupata majeruhi ya kutisha. Wachezaji walikuwa majeruhi lakini hakupata ile serious injury. Ile ilikuwa ni maslahi ya taifa na maslahi ya timu kwa jumla. Nashukuru kwamba wachezaji hawakupata injury ile serious. Walipata injury lakini ile kugongana gongana tu, lakini waliogopa kujitolea. Kwa hivyo kwanza tuombe radhi mashabiki wetu. Tuombe radhi mashabiki wetu kwa matokeo yaliyotokea jana. Lakini hata hivyo usiunderrate opponent wako. Black Stella kajiandaa, ndio maana kaja kashinda. Kwa sababu isije kaonekana kwamba wamefungwa na timu ndogo, sio timu ndogo. Kwa sababu kama kwenye ligi yao daraja la kwanza kanda kuna timu ngapi? Karibia 20, si ndio? Lakini anatakiwa pande mmoja tunakapata Black Stella. Kwa maana sio timu ndogo, ni timu kubwa ile. Imejitahidi. Wamefanya usajili na timu ile imewekeza sana kwenye wachezaji vijana. Kwa hivyo
Mwapa wachezaji.
tumewapa wachezaji kwa mkopo. Kuna mmoja anasema ana ubia, hakuna ubia wote, hakuna ubia wote kati ya KVZ na Black Stella. Yes.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu nawashukuru viongozi wa KVZ, alafu nakushukuru nanyi vile vile kwa sababu kitu kama hichi ni mara yangu ya mwanzo kukiona kitu kama hichi. Na ninavyoomba mjaribu sana kwa sababu watu kama nyinyi ndio mnaitangaza ligi yetu ya Zanzibar. Ligi yetu ya Zanzibar haitangazwi kitu kama hichi, sasa inakuwa imejificha siku zote. Tofauti na wenzetu Tanzania bara. Wenzetu wanatangaza, wanaipromote kweli kweli. Sasa kwanza napongeza ile. Sasa vile vile napongeza tena viongozi wangu kwa timu yangu kuichukua kupeleka Dar es Salaam kwa wiki mbili, tumekaa maandalizi mazuri. Tumepata kitu kwa kweli. Japokuwa jana tulizungumza kwa itakuwa ni kigezo chetu katika mechi yetu ya kimataifa. Kama alivyotangulia bosi kuzungumza, unajua wachezaji walikuwa wana kitu kidogo target yao kule mbele zaidi. Hata mimi alinijia mawazo yangu nikasema hii mechi bora tungeahirisha hii, kama alivyozungumza ndugu yangu nani hakunaga pale. Kwa sababu hapa sasa hivi lengo kubwa ni kutizama ye mechi ya Ijumaa ambayo inakuja huko tarehe 27 ya kimataifa, ambayo ni mechi muhimu sana kwa kweli. Na kwa kweli nashukuru KVZ hii ilinisafirisha mimi pamoja na timu mwaka 2014. Na bahati nzuri mechi yetu ya mwanzo tulicheza hapa tulishinda 2-1. Lakini sana wenzetu wakatumia uwanja vizuri, uwanja nyumbani kule, wakatushinda kwa goli 3, tukatolewa katika mashindano. Lakini kile kitu ambacho kidogo kimenipa somo zuri sana. Inawezekana mwaka huu hususan tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata kuanzia kwao kule, tukafanya vizuri, tukaendelea na mashindano katika mzunguko wa pili. Kwanza nawaomba sana wapiganaji wa KVZ, wapenzi wote wa KVZ, watuendelee kutusapoti, wasivunjike moyo na mechi moja, kwa sababu katika mzunguko wa mwanzo kuna mechi 11 na ile tumecheza ni mechi moja tu. Sasa usivunjike moyo na performance ile ya jana, lakini naomba vile vile tusaidie, tusapoti kwa kila hali. Kama kawaida yao wanakuja kutushangilia kwa nguvu zote, waendelee kushangilia ili tuendelee kufanya vizuri katika mashindano haya. Kwa kweli tuna siku mbili za kuwakumbusha wachezaji wale, kwa sababu tulijiandaa vizuri kama nilivyozungumza mwanzo, tumesafiri kwenda kule kurudi, ndio mliona performance ya mechi ya Mlandege ya mwanzo. Nilitegemea mechi ya jana itakuwa performance kama ile, kwa sababu nawaamini wachezaji wangu wako vizuri sana, lakini sasa jana kutokana na hii hali mimi mwenyewe kwa sababu nimeshangaa. Lakini hata ndio mpira ulivyo, unajua leo unaweza kucheza hivi, siku nyingine ukacheza hivi, lakini naahidi Wazanzibari performance ya KVZ iko vizuri mpaka sasa hivi, nashukuru sana hilo na tutafanya vizuri katika mashindano hayo kwa kweli.
Kama tulivyomsikia Meja Said Ali Juma Shamhuna, kamanda mkuu wa kikosi cha KVZ akizungumzia maandalizi ya timu kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya shirikisho nchini Sudani. Amesema vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia ni kuto kujirudia kwa changamoto ambazo zilishawahi kujitokeza huko nyuma ambapo tulicheza na timu ya Burundi. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa kutumia Facebook ni KVZFC, Instagram KVZFC, lakini kule YouTube channel yetu inajulikana kwa jina la Kikosi.
Kikosi cha Valantia Zanzibar. Mimi naitwa Jenny Kishai, nyuma ya kamera amesimama Haji Mohamed. Asante kwa wote,